Jumapili nzuri kabisa ya kipekee, yaani ibada ya kuvuka ng'ambo. Je, wewe umevuka unayetazama leo live kabisa? Tuko na baba Nabii Leon, jicho la Mungu, live kabisa huko huko uliko, anatazama. Una shida gani? Anaruhusu kuingia na magonjwa, lakini no kutoka na magonjwa. Habari za leo baba?
Ni njema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naam. Live kabisa tuko hapa BMTV live, lakini pia Ngurumo ya Miujiza TV. Karibu sana uongee na Watanzania wale ambao wako njia panda, hawajui nini wafanye na wanatamani wafike njia kuu. Karibu sana.
Amen. Shalom, shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote pale ulipo. Kwa majina ninaitwa Nabii Leon, Jicho la Mungu.
Ndio. Aha.
Niko hapa kwa ajili ya kukabalisha habari njema za matendo makuu ya Mungu.
Naam. Ndio.
Leo tumekuwa na ibada nzuri sana, ibada iliyojawa na nguvu za Mungu, ibada ambayo ilikuwa na kichwa cha somo kinachosema kuvushwa ng'ambo ya baraka zako kwa nguvu za Mungu.
Ndio. Sawa. Lakini moja ya mafundisho mazuri ambayo kwa siku ya leo na tumechukua mfano mzuri kabisa na ukatolea mfano kwa tai kwamba yeye tai yale mazoezi ambayo anawapa wale watoto wake kwamba waende, lakini kumbe kuna kitu anawafundisha. Karibu sana kwenye mfano wa tai baba.
Amen.
Ndio.
Unajua kama maandiko yasemavyo kwamba wamtegemeao Bwana watavikwa nguvu mpya na watakwenda kwa miguu hawatachoka na wataruka kwa mbawa kama tai.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi washindi huwa tunaruka kwa mbawa kama tai.
Ndio.
Kwa tai, kwa nini walitolea mfano wa tai?
Aha.
Tai ni ndege ambaye ni wa tofauti sana.
Ndio.
Tai anapototoa vifaranga vyake na vile vifaranga vinapofikia wakati wa kuruka huwa anavibeba mgongoni mwake na anapanavyo juu juu sana.
Yes. Ndio. Ndio.
Mahali akifika mahali penye upepo mkubwa, penye tufani, wale vifaranga wale watoto wa tai anawaachia, na anapoachia ni anawakomaza.
Ndio.
Kwa hiyo anapoachia yule tai anakuwa makini kuangalia kwamba ni kifaranga kipi, ni mtoto yupi ambao bado hayuko vizuri, ambao hawezi kujimudu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapotokea kuna moja kati ya kifaranga ambacho bado hakijawa na msuri wa kujitegemea au kujimudu, manake tai anawahi kwa ajili ya kuleta msaada, kwa ajili ya kuleta ukombozi au tetezi kwa ajili ya mtoto wake.
Ndio. Ndio. Yes. Lakini wakati huo pia baada ya mafundisho ya leo tumeweza kujua kwa kumbe kuna kifafa cha wale wa Kristo. Yaani leo unainuka lakini kesho tena unaanguka, wala kifafa. Karibu sana kwenye hapo kifafa cha Wakristo hapo. Karibu sana.
Amen.
Ndio.
Ukristo wa kifafa ni Ukristo ambao unawatesa wengi, kwa sababu unakuta mtu ameokoka, lakini kuokoka kwake anakuwa ni mtu ambaye ni kama anacheza drama.
Yes. Ndio.
Leo anasimama, kesho anaanguka, na kinachomwangusha ni hali ya roho ambayo inakuwa ndani yake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nimefundisha kwamba unapokuwa umeokoka lazima ujue, je, umeshapokea ule uhuru wa kiroho?
Ndio.
Kwa sababu unaposimama kwenye ibada kuna roho inayokufunika.
Ndio.
Kama sio roho wa Mungu, basi ni roho ya shetani.